Kasaco Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Barikiwa tena kupata siku njema kuja kutazama bungi la Black Stars Alliance de Force na walinzi wa maji kutoka pale kijiji cha Oya kwanza pale. Moja kati ya watu ambao wanatufanya tusheheni na maji masafi basi ni hao hapa walinzi wa maji ONRGDZO. Ni burudani nyingine tena tunakuja kuipata hapa 90 za mangamizi kutoka uwanja wa Elo ya tatu Baba Juma Stadium. Mchezo ambao unateka hisia za wengi, mchezo ambao unachukua hatima za timu zote. Hapa inahitajika kuondoka na pointi zote na si kuondoka na pointi moja badala yake au kupoteza. Ni mchezo ambao watu wote hapa wanahitaji kupata pointi tatu tu ambayo ndio ina maslahi mapana ya kuwapatia tiketi ya kuingia hatua ya 16 bora. Kama unavyoona waamuzi watatu wamesimama kwa ajili ya kwenda kusimamia sheria 17 za soka, lakini pia tayari zile kanuni za soka zimekwenda kuanza kutafsiriwa. Wanatoa mikono Alliance de Force, tukiwashuhudia wakiwa na uzi wao ambao sio mgeni jijini. Black Stars Alliance de Force ambao ndio mabingwa watetezi wa Kasaco Cup Round 4, lakini hii ni ligi ya watoto wadogo. Walinzi wa maji tayari wamekwenda kuchukua nafasi kwa ajili ya kwenda kuhesabu dakika 90 chini ya sheria 17 za soka. ON Regideso, walinzi wa maji katika nafasi nzuri kwenda kuhesabu dakika 90, wakiwa miaka hivi karibuni wamekuwa ni wateja wa Black Stars Alliance de Force. Mara nyingi wamekuwa wakipoteza walinzi wa maji. Ngoja tuone nini kinakwenda kufanyika hatua hii hapa ya kutafuta tiketi ya kuingia makundi ya zile timu 16 ambazo tayari zitakuwa zimefuzu. Na moja kwa moja ni kusogezea vikosi lineup na ni kwenda kuanza na Black Stars Alliance de Force ambao mlinzi wa milingoti mitatu akiwa ni Onana, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa wa muda wote wa hapa Black Stars Alliance de Force. Nafasi ya pili amechukua Aaron akiwa na uzi namba 2 mgongoni, Zimbwe Junior, Mandela, The Wing, jitu kweli kweli, Toni Kroos, Samueli, Super Maestro, Ballon d'Or Dona, Super Hero, Jafet Mikalos. Huko kwenye benchi wakionekana wachezaji kadhaa ambaye ni Deblo Chama, Mzungu, Yona, Emid, Kicho, Amani. Upande wa walinzi wa maji ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa kijani ambao sio uzi mgeni, uzi ambao unachukua hatima za timu na mashabiki wote wa walinzi wa maji. Wanaongozwa na mlinzi wa milingoti mitatu Ramadhan ambaye tunashuhudia huu ni usajili, Kolola Francois akiwa na uzi 25 kama password yake, Kipara Jacob, Jeshi Andrea, Steven Jingwa, Freddy Fungafunga, Guillaume Mtokani, yupo Kake na Kode 18 Sambo, huku benchi akikaa Msombwa, Gile Bita, Ndamba, Kiwa na Thomas, kocha akiwa ni Adam. 90 za mangamizi kutoa burudani mubashara kabisa katika uwanja huu hapa wa Elo ya tatu mwishoni kabisa makambi. Uko na mimi Ishara Update kutokea hapa Baba Juma Stadium. Hii ni Kasaco Media. Karibu sana kwenda kupata burudani ndani ya dakika 90 za mangamizi kutoka hapa Elo ya tatu Baba Juma Stadium. Ni kipenga cha kwanza cha mwamuzi kusubiriwa kwenda kuhesabu dakika 90 za mangamizi. Naam, karibu sana, na ikiwa afya yako ni njema basi ni jambo la kumshukuru Mungu, na wewe ambaye unatutazama afya yako ikiwa ni hafifu basi Mungu atakwenda kukusaidia. Ni dakika 90 za mangamizi katika uwanja wa Elo ya tatu. Umiliki katika umiliki, mali imekwenda nje ile. Imekuwa ni mali ya kwanza ya kurusha kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Haron cheza na Jafet Haron tena, inakula kibao kwenda nyuma ya ukuta kule, nafasi nzuri, wanakaa vizuri katika uwanja pale, njia zinatafutwa, walinzi wa maji tembea na kabumbu na kutafuta kuweka Steven, kode ya 18, kode 18, back pass kurudi nyuma, anacheza vizuri Jingwa, merudi sifuri kwake Ramadhan, anainua mpira mrefu Ramadhan kutafuta njia, Zimbwe Junior anamkataa kwa acrobatic nzuri, mali iko juu, nani wa kwanza kuituisha? Free header, mali imekwenda juu, Zimbwe Junior merudi nyuma tena katika nafasi nzuri, Mandela, Ballon d'Or Super The Wing, ukuta anaiminya vizuri tena kurudi kwake Mandela, njia zinatafutwa, unanunua mpira juu kutafuta nyuma ya ukuta, anakaa vizuri Steven, free header katika uwanja, Asokolo back pass Samuel cheza na Ballon d'Or Super Maestro Jafet, inawekwa kwenye njia tena Haron, njia za kupita ni Haron tena, anaipenyeza vizuri, imefika kwake Jafet lakini imepitiliza. Jeshi Andrea, Andrea Asokolo anaicheza vizuri kwake Kipara Wanaman Jacob Asokolo tena Ni kwa pass kibao Koda Dizwit Asokolo anaomba njia, Esambo anamwekea vizuri kweli, ni Asokolo anaisogeza kwake Esambo, anapendeza pasi nzuri kufika kule, anakataa the wing acrobatic ni Mandela, Maliko juu under control Asokolo, Toni Kroos, Mikalos, El Capitan Mikalos, Jafet 1-2 cheza na Zimbwe Junior, anakataliwa vyema kabisa, wanakaa vizuri tena walinzi wa maji. Ni kijani inatawala mpaka sasa, njia zinatafutwa kule, mali imekwenda nje. Kabumbu ya kurusha kwa faida ya Black Stars Alliance de Force katika kampeni ya kutafuta bao la kwanza kabisa la mchezo, huku wakichezewa pointi zote. Kila mtu anahitaji pointi tatu kuhakikisha kwamba gari la kumpeleka hatua ya 16 halimuachi. Ni tiketi inatafutwa hapa, nani kuikata wa kwanza? Imefunikwa pale, ni foul, wananufaika Black Stars. Zimbwe Junior kuna njia zake kule, Zimbwe Junior nyuma ya mali anauinua mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta kule, tayari mwamuzi ameifunika, anasema ni foul. Wananufaika Black Stars, miguu kadhaa kusogea mbele, ikiwa ni eneo zuri kweli kucheza free kick ya moja kwa moja. Mchezo wa jana Club United dhidi ya Hala Mauzo tumeshuhudia free kick ikitoka nje kabisa ya 18 mpaka kwenye nyavu. Ngoja tuone maajabu mengine ya soka hapa katika uwanja. Black Stars Alliance de Force, nini kinakwenda kukifanyika hapa? Mwamuzi anajaribu kutuliza pumzi pale, akiongea kihekima zaidi na wachezaji, akisubiri kuhesabu miguu 9 ya ukuta. Miguu 9 kuhesabiwa. Ni muda wa kuweka ukuta kwa faida ya walinzi wa maji. Muda wa kucheza free kick, amesimama Ballon d'Or, yuko Jafet, inaachwa pale. Ballon d'Or anaidunuliza vizuri kwa njia za Zimbwe Junior, shuta chini chini ile. Ameinawa vizuri kabisa Ramadhan, ameijaza kwenye mikono yake. Ramadhan chemsha maji ya moto kuelekea njia. Fredi funga funga. Ni Fredi funga funga tena kwenye njia, anaiomba Koda Dizwit Esambo, rafiki wa nipenyeza vizuri na kataa ile. Jafet Samuel poteza mali, wanakaa vizuri tena Alliance de Force Black Stars, inaweka pasi nzuri imefika, lakini kwa kusiwa wamekaa vizuri walinzi wa maji. Mali iko nyuma, anaicheza na Babatiza Steven ndani ya 18, anakaa vizuri. Jeshi Andrea amekwenda kufagia mpira ule, inasogezwa kwa free header tena, lakini mwamuzi anasema kwamba mpira ufunikwe pale. Ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji, ikiwa ni vita ya kugombania tiketi moja tu, basi likiwa ni kuelekea hatua ya 16. Nane kuipata tiketi hiyo hapa ni dakika 90 zinakwenda kutujibu moja kwa moja kutoka hapa elo ya tatu. Ni free kick. Jeshi Andrea, kipenga kimesikika. Jeshi Andrea anaucheza nyuma ya ukuta kule, anauficha mafichoni, wanakataa Alliance de Force. Samueli anaiwacha nyuma kwake Aaron, inapenyezwa katika uwanja kwake Toni Kroos, anatafuta njia. Toni Kroos, Jafet, inawekwa kwenye njia za Zimbwe Junior. Ni Zimbwe tena, mwili mdogo, maarifa makubwa. Mikalos back pass, Zimbwe Junior, Toni Kroos. Toni Kroos tena anapoteza mali ile, wanakaa vizuri tena Alliance de Force kwenye njia za kupita ni Zimbwe Junior. Zimbwe Junior anaijaza vizuri kwa nafasi, Mikalos amepatikana, mawasiliano ni matamu kweli kweli, ni foul, mwamuzi anaifunika, ni mkwaju wa free kick. Mkwaju wa free kick kwa faida ya Black Stars Alliance de Force, mabingwa watetezi wa Kasako round 4. Safari yao sasa bado inaonekana kuwa chungu hatua hii ya makundi, wakihitaji kuingia 16 kukimbilia taji lingine la watoto wadogo championship. Dakika 5 ni za kwenda zake, matokeo bado ni 0-0 mpaka sasa, milango pande zote ikiwa ni migumu, huku Onana akiwa bado hajapata jaribio hata moja, huku katika mlango wa Ramadhan akiwa ameujaza mpira kuna mikono yake mara moja. Shoot on target ambao tayari wameshafanya Black Stars Alliance de Force. Kipenga kimesikika, ni free kick inawekwa ndani kule mafichoni, nani kwenda kuifichua na gongwa free header. Kipara Jacob. Kipara Jacob tena anatafuna mita kadhaa. Asokolo back pass kurudi nyuma, Inajazwa ndani kule kutafuta njia. The wing under control Haron Super Ballon d'Or Maestro, inawekwa pasi nzuri, Jeshi anamkataa Jafet wa kwanza. Kipara Yakobo anaicheza kwake kodi 18, kodi ya 18 Esambo, yeye na Ballon wekwa chini, mwamuzi anaifunika ni foul. Mafundi wamekutana, ngoja tuone ufundi sasa. Ballon d'Or ya kwanza dhidi ya kodi ya 18 akiwa kama captain wa kufungua dakika 90 hapa. Jeshi Andrea anauinua mpira kutafuta nyuma ya ukuta, Haron anamkataa. Maestro Samuel cheza na Maestro Toni Kroos kutoka daraja la pili kuja kufanya maajabu daraja la kwanza. Mandela inajazwa kwake Mikalos, wanakakaa vizuri kweli. Ni walinzi wa maji na umiliki wa mali, inakula meno ya viatu. Jafet tena katika umiliki ni Black Stars, inapenyezwa pasi nzuri imefika kwake Mikalos. Ni Mikalos katika nafasi, anaiomba njia, inajazwa ndani kule, amekataliwa kwa free header na Steven. Mali bado iko juu, amezima taa mafanikio. Ballon d'Or, mali iko juu tena. Jacob Kipara Wanaman ameitema nje kwa header. Mpira sasa unarushwa, wakinufaika Black Stars Alliance de Force Superhero. Ngoja tuone uhero unafanya nini hapa. Jafet back pass inawekwa kwake Haron, unajazwa mpira mrefu ndani kule, umekwenda nje. Mwamuzi anasema kwamba mpira utachezwa mita 6. Free ni goal kick. Yes, goal kick wakianza walinzi wa maji. Mwamuzi anahitaji kuregeza koo kidogo kulingana na mazingira ya vumbi, hivyo huenda koo limembana, lakini inaonekana hata hivyo afya yake si njema. Ni muda wa kwenda kuanzisha goal kick. Ramadhan Jeshi Andrea cheza na Kipara, jaribu kutuliza mali bado naishi, inajazwa katika uwanja. Ballon d'Or Super Maestro Super Hero Guillaume Mandela, umiliki kwa Black Stars, anajaziwa maji lakini yamekuwa marefu kweli. Freddy funga funga, walinzi wa maji wa moto ni Freddy funga funga tena, anatafuna wingu. Freddy funga funga na tackling nzuri na Zimbwe Junior, wanakaa vizuri tena Black Stars Alliance de Force. Toni Kroos, ni Toni Kroos tena anatafuna dakika kwa namna ya kusogea na kabumbu, lakini amecheza pass mkaa ndivyo sivyo.
Tumempa tabu sana.
Inawekwa pass kibao kumtafuta Sokolo, anaipenda vizuri kwake Freddy funga funga, Zimbwe Junior anamkataa Haron Dona Maestro, umiliki kwa walinzi wa maji ya Sokolo, ni ya Sokolo katika nafasi. Samuel anamkataa vyema kweli. Toni Kroos, Zimbwe katika nafasi anaipenyeza kutafuta njia, anakataliwa vyema kweli. Mali iko juu nyuma ya ukuta, The Wing ameifichua. Samuel Jesh Asokolo imetulia kifuani kama kwenye maji, napenyezwa pasi nzuri kwake kodi ya 18, anatunisha misuli, anasogea na kabumbu. What a player! Kodi ya 18, El Capitaine de l'équipe, anaiminya vizuri, anatafuta njia, anatoa pasi fupi pale kwa Asokolo, anatafuta nafasi tena El Capitaine Haron. Kodi ya 18 anaijaza katika nafasi nzuri ya Mtokani, under control, jaribu kutafuta nafasi Mtokani, mpira umekuwa ni mrefu na kwenda nje. Kabumbu ya kurusha kwa faida ya Black Stars Alliance de Force ni Haron kwenye nafasi. Mandela tena kwenye nafasi, anaiweka kumtafuta Superhero, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul katikati mwa uwanja, anawekewa Mikalos haraka. Mwamuzi anasema kwamba turudi nyuma baada ya kuonekana kwamba amechukua miguu kadhaa kuelekea mbele. Pia hiyo ni tafsiri ya kuotea. Toni Kroos anaipenyeza njia za nyoka, anakataliwa.
Toni Kroos tena inawekwa rula, imesafirishwa njia za ndege kumtafuta Aaron. Wamekaa jeshi wawili pale. Jeshi Andre amecheza ndivyo sivyo, amekanyaga nyoka. Aaron katika nafasi anaiacha, lakini kipara Jacob ameithamisha nje. Ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Kampeni ya kwanza kutafuta bao la ushindi inafanyika ndani ya dakika 15. Ballon d'Or Jafet anaiacha kwake Samuel, ni nje ya 18, anatengewa Toni Kroos, anatafuta nafasi. Toni Kroos anaiacha kwake Ballon d'Or, Super Maestro Toni Kroos tena, wingu la moto pale, ni kwa tackling nzuri kweli, mtafute mtafute nje ya 18, wamepatikana wao. Nafasi nzuri, kode ya 18 anaiweka kumtafuta Sokolo, mpira mrefu kweli, yeye na The Wing, vita ya moja dhidi ya moja, amekula ugali pale. Mwamuzi ana tafsiri gani? Tafsiri ya mwamuzi ni gani? Mpira unarudi mita 6 kwake Onana, anaicheza na Mandela. Toni Kroos, Mikalos, back pass kurudi kwake Mandela. Zimbwe, Toni Kroos anaijaza ndani kule, imefika kwake Jafet Zimbwe Mohamed Hussein, inakula kibao, under control. Mikalos anausafirisha mpira mrefu, passport imefika, inaachwa ndefu vizuri kweli. 1-2 anakataa Jacob Samuel anaisogeza tena kutafuta nafasi, mali imekwenda nje, kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Jeshi Andrea, kodi ya 18, anaujaza ndani kule kutafuta nafasi, Dewing anamkataa Toni Kroos, back pass kwake Mandela. Mandela anaicheza njia za nyoka, imefika kwake Jafet, rula zinatafutwa. Toni Kroos, Zimbwe Junior Mohamed anaituliza tena, anaiacha 1-2 Mikalos Fundi Mohamed 1-2 anajaribu kumtafuta Jafet, wanakaa vizuri walinzi wa maji. Mwamuzi anaifunika, anasema kwamba amechezewa ndivyo sivyo, kwenye foul kwa faida ya walinzi wa maji, viungani kwa chaki kule. Mandela Zimbwe Junior anaigonga pass kisigino, pasi ya dhahabu anawekewa tena Mikalos 1-2, mpira unakwenda tena, inapenyezwa kumtafuta Superhero. Mawasiliano yamefika kwake Superhero, namba haijakosewa kabisa, ni sahihi. Superhero back pass kurudi nyuma, kampeni ya moto inachezwa ndani kule nyuma ya ukuta. Samuel anagonga free header, ni kumsukuma mlevu kuelekea kwenye shimo. Ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo. Dakika 21 zimetosha kutupatia kona ya kwanza ya mchezo. Mpaka sasa mshike mshike umekuwa ni mkubwa katika mlango wa Ramadhan She. Usajili wa walinzi wa maji mpaka sasa naona kama hela yao imekwenda sehemu sahihi. Amefanya save tatu za dhahabu ambao mpaka sasa zinafanya mchezo kusoma 0-0, 0 bin yai, 0 bin mtungi. Ni kona. Mikalos anaijaza ndani mafichoni kule, nani wa kuifichua? Inagongwa free header, nafasi nzuri, Samuel anakataa Sokolo. Kona again. What a game. Una pumzi, unapumulia mashine hapa. Huu ni mchezo wa wanaume, mchezo wa wavulana tuliushuhudia nyuma huko. Hapa ni wanaume mtupu. 22 zimesimama katika uwanja wa elo ya tatu, 11 upande, 11 upande. Hapa hatumwi mtoto dukani. Hapa wanakwenda watu wazima wenye videvu vinavyojaa nyasi. Ni kona ya pili sasa ya mchezo kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Inatoza ndani kule mafichoni tena. Inagongwa acrobatic nzuri mtokani, inazama kwake Toni Kroos, inababatiza. Tewinga anajaza ndani tena kule mafichoni, inafichuliwa vyema ile. Wanakaa vizuri tena katika sehemu nzuri huku. Nafasi nzuri kwa walinzi wa maji. Koki ziko wazi, safari na muziki, mwamuzi anaifunika ni foul. Ni mkwaju wa free kick katikati mwa uwanja hapa kwa faida ya walinzi wa maji. Ni mchezo dume kweli, mchezo wenye hadhi Ya dabi ya Kariakoo pale Dar es Salaam, ukipigwa rupaso Benjamin Mkapa, ukishikiliwa vyema na Baraka Mpenja, hapa unashikiliwa na Ishara Update kutoka elo ya tatu Baba Juma huku. Ni mkwaju wa free kick kwa faida ya walinzi wa maji. Nyuma ya mali akisimama Jeshi Andrea. Kadi tatu sasa zimetafsirika, huku kadi moja ikiwa kwa faida, sio kwa faida, ni kwa hasara ya Black Stars, na kadi mbili kwa hasara ya walinzi wa maji. Jeshi Andrea anaificha pazuri nyuma ya ukuta, anajaribu kuwasiliana vizuri na kodi ya 18. Kodi ya 18 anatoa ishara kwamba naomba niwekee kiduchu, sina mapafu ya mbwa, kwamba naweza kukimbia muda wote. Mandela cheza na Zimbwe Junior, Mohamed Hussein Zimbwe, Jafet Mikalos, Zimbwe Junior anawekea 1-2, nafasi nzuri, counter attack inatengenezwa, nafasi nzuri, anakataa Jingwa Steven katika uwanja, anakataa Super Maestro Guillaume, ni kwa tackling kule, mwamuzi anasemaje? Anaifunika ile, ni foul.
Haja ali vume mpaka
Kampeni ya kutafuta bao la kwanza bado kabisa hakuna ambaye amenufaika nayo, lakini huku wakiwa kuna wakati mzuri Black Stars Alliance de Force
rezo temo.
wanapeleka pumzi ya moto kweli kuelekea kwenye mlango wa walinzi wa maji, ndani ya milingoti mitatu akisimama Ramadhan pale.
Baba Juma mwingila manga.
Isanso ya ule ine.
Docho ni nabi gato.
Miguu 9 imehesabiwa, lakini bado kweli kipenga cha kuruhusu mkwaju huu wa free kick kuchezwa.
Biya da mino. Au jo.
Kibendera anakuja kwenye benchi la ufundi hapa bila kujua shida kubwa ni nini. Mchezo ukiwa tayari umekatika dakika 25, matokeo ni 0-0 pande zote. Mazungumzo ya line 2 na msaidizi wake hapa nafikiri ni kubadilisha tu viatu. Hata Ulaya wachezaji hubadilishaga viatu, huenda kiatu chake kimembana. Free kick amesimama Mikalos 10. Ameruhusiwa Mikalos, anaijaza mafichoni kule, nafasi nzuri, amefichuliwa vyema kabisa. Wanakaa vizuri tena. Toni Kroos anaicheza ndani kule, lakini alichokifikiria ni kile ambacho mguu haujakifanya. Zimbwe Junior, Zimbwe anacheza ndani kule na babatiza
Achana
Freddy funga funga, Freddy funga funga, anaitafuna vyema, anakataliwa na kwenda nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji.
Be ya da plebe.
Ini unga.
Ya
Wale wa gula orje.
Inatemwa, inafika kwake Freddy funga funga, round 2 amemkataa kule Freddy, akimtafsiri kwamba amefanya madhambi ambayo
Wacha bajwere nikuto kumbokula jimba de. Bajwere bene ba mu wacha.
ni mkwaju wa free kick kwa faida Black Stars. Mandela,
Ole alliance bana.
Mandela under control, anaipenda vizuri kumtafuta SGR Samueli Ballon d'Or. Back pass anacheza ndivyo sivyo, si kawaida yake kucheza haya alichokifanya hapa, lakini mwamuzi amemfunika, anasema kwamba iwekwe free kick pale kwa faida
Aragere ngira mewanja.
walinzi wa maji. Nyuma ya mara amesimama Jingwa, inainuliwa ndani kule, anaikataa vyema. Jafet anakataliwa kwa free header, mali iko patupu. Jeshi Andrea anairudisha mafichoni kule. Dewinga ameifichua vyema na kukaa katika usawa. Black Stars na umiliki wa mali Haron inakula kibao kurudi nyuma. Inakuwa cross mkunjo kumtafuta SGR Generator Samuel, anakataliwa vyema kabisa. Jeshi Andrea, Andrea Jeshi, kodi ya 18. Mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji ya Sokolo. Anakataliwa na Dewing. Jitu limekwenda juu, jitu lipo chini, jitu liko mahali popote, ni kama mawingu hivi.
Watu wasola hii. Wewe mi mtutu.
Back pass, Freddy funga funga, anaipenya vizuri kumtafuta Mtokane. Nafasi nzuri ya dhahabu hii ni kodi ya 18, anatafuta nafasi. Mali iko nje huku, wako vizuri walinzi wa maji. Asokolo poteza mali, Super Maestro Dona anaijaza kwake SGR Samuel. Meno ya viatu yameonekana, mwamuzi ameifunika, anasema ni foul. Ni foul kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Mpira unafunikwa pale, anakwenda kucheza Dewing, ukuta wa umeme, anaiweka mafichoni ndani ya 18 kule. Jafet katika nafasi nzuri, Mikalos anaweka cross na babatiza, wanaiondosha ile. Mtokani Dona Haron anaifita vizuri kwake SGR Samueli. Dona Maestro Haron tena anaiweka kibao kuelekea ndani kule, bado hali si shwari. Nani wa kuondosha hapa? Jafet. Oh wow, mwamuzi anasemaje? Ametafsiri ni madhambi. Yes, cheza ndivyo sivyo. Nani anapewa faida? Mwamuzi ametafsiri makosa ya nyuma kule na si kosa ambalo alitendewa Jafet.
Watoto yetu.
Jeshi Andrea nafasi ya kucheza mkwaju huu hapa wa free kick.
Oima nalonga. Tenge kwanza wala onya onya. Tuwe no.
Dewing amekataa ile, ameiondosha vyema Jafet. Jafet tena anaitafuna vyema, nani wa kumeza hichi ambacho tayari amekitafuna Jafet, anammezesha kwake Aaron, kataliwa vyema kabisa na Jingwa. Jingwa cheza na Guillaume, poteza mali, Ballon d'Or, Dona Maestro, SGR Samuel nje ya 18, ipenyeza nafasi nzuri kweli, Jeshi Andrea amemkataa. Freddy funga funga na Zimbwe juu, anaweka tackling nzuri, what a block! Ni ukuta wa tofari za smenti, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba amecheza ndivyo sivyo Zimbwe, huku mpira ukisimamishwa kutoa nafasi ya kwenda kutoa huduma kwa mchezaji ambaye anaonekana kwamba utambulisho wake hatujaweza kumpata vyema kwa vile amelala tumbo chini, uso hauonekani, namba haionekani, lakini anahitaji matibabu zaidi kutoka kwa madaktari. Mandela
Bakolo baza maosa mashabiki.
inawekwa pasi nzuri kumtafuta Freddy funga funga, ni Freddy tena anacheza vibaskeli pale, anatafuta njia, ni Freddy katika nafasi nzuri, anauacha mgongo nyuma, mwamuzi anaifunika hii hapa. Ni wapi? Ngoja mita, ngoja tuone mita zitakazotafsirika hapa. Ni ndani ya 18, nje ya 18, nafasi ya dhahabu. Majadiliano, line 2 amekwenda kuvamiwa kule na wingu kubwa la mashabiki.
Ngoja tuone mwamuzi anaamua nini. Itafunikwa kwenye jicho la box, wanasema kwenye chaki pale. Ngoja tumtazame mwamuzi atakuja kufanya nini hapa. Bado kunayo mazungumzo ambayo yanaonekana kuanza kwa vurugu, lakini sasa ni mazungumzo rafiki. Mwamuzi wa kati akizungumza na line 2 kishika bendera. Maamuzi ya mwamuzi sasa ni muda wa kwenda kutazama. Mwamuzi amesema kwamba ni free kick na si ndani ya 18. Ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji. Bado kunayo sintofahamu kule nje ya 18. Kunayo mazungumzo makubwa, mazungumzo ya pressure. Maamuzi yake imefunikwa ni penalty. VAR alitoa ishara ya VAR na kuifunika ile kwamba ni penalty. Ni kwa faida ya walinzi wa maji. Twende kwenye jicho la box, twende kwenye chaki, mkwaju wa penalty ndani ya dakika za jioni kabisa kipindi hichi cha kwanza. 44 tayari zikiwa zimekatika. Twende kwenye jicho la box, twende kwenye chaki, ni penalty. Maamuzi haya ni kutoka kwa mwamuzi wa kati na hili halipingwi. Imefunikwa na imewekwa kwenye jicho, ni mkwaju wa penalty kwa faida ya walinzi wa maji. Macho yote na masikio yakiwa kwake Jingwa. Jingwa amepewa hatima ya timu. Jingwa amebebeshwa kijiji chote. Jingwa amepewa funguo ya walinzi wa maji. Jingwa na Onana. Ni Jingwa na Onana. Macho yote ni kwake Jingwa, masikio ni kumsikiliza Jingwa. Will Onana. Onana imekwenda nje, ameiweka nje kule, ni juu ya mtandao wa panya. Onana anasema kwamba tulieni. Penalti ya dakika 44 ilikuwa na nafasi ya thamani kwa walinzi wa maji. Jingwa ameiweka nje. Jingwa ameiweka juu ya mtandao wa panya. Jingwa ameiweka juu ya mlingoti wa tatu. Mpira utachezwa mita 6 kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Onana, Mandela, Mohamed Zimbwe. Mohamed Zimbwe ni Mohamed tena, Watara, wow, anaiweka kwa nafasi Jafet. Jafet tena wanatengeneza nafasi Alliance de Force Black Stars, ni Jafet na mali inawekwa ndani kule kutafuta mazingira, imekataliwa. Kabumbu iko juu, Mandela under control. Mandela cheza na ukuta wa umeme. Dewinga anaiweka mafichoni kwake Zimbwe Junior, inachezwa ndani kule ya 18, nafasi ya dhahabu hii. Sheikh Ramadhan ameikataa vyema kabisa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika vyema kabisa, huku wakiwa wamepoteza mkwaju wa penalty walinzi wa maji, ikiwa ni nafasi yao ya thamani kweli. Safari hii hapa ni ya kupata tiketi moja basi, ikiwa imebaki na siti moja tu. Nani kupata tiketi hiyo? Alliance de Force Black Stars dhidi ya walinzi wa maji. Ulikuwa na mimi Ishara Update ndani ya kipindi cha kwanza. Ni muda wa dakika 15 mapumziko, kisha kurudi kipindi cha pili kumaliza 45 nyingine kukamilisha dakika 90. Ni hapa Elo ya tatu, Baba Juma Stadium.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana kipindi cha pili, 45 nyingine kumaliza 90 za maangamizi katika uwanja wa Elo ya tatu huku Baba Juma Stadium, na ikiwa sabu ya kwanza imefanyika, anakwenda nje Guillaume, nafasi yake akienda kuchukua mchezaji Msombwa akiwa na uzi 14 mgongoni. Msombwa kwenda kuchukua nafasi, anakwenda kuzihesabu dakika 45 nyingine kipindi hichi cha pili. Kipenga cha kwanza kinasikika, muda wa kuhesabu dakika 45 nyingine kipindi cha pili. Umiliki wakiwa nao Black Stars Alliance de Force. Haron anaujaza ndani kule, Francois Kolola,
Bano bana ila Alliance tabanye ke banye kigari. Yo mwana gona IFD.
mpira mrefu, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha sasa kwa faida, ni mkwaju wa free kick kwa faida ya walinzi wa maji. Nyuma ya mali ni Jeshi Andrea, hafisa uhamiaji, anauinua mpira na kucheza nyuma ya ukuta kule, imekataliwa vyema Dewing. Kazi nzuri Dewing inakwenda kumtunishia ugali kule. Mwamuzi anasemaje hapa? Mali ya kurushwa kwa faida ya Black Stars. Super Maestro Jafet amekanyaga nyoka, wanakaa vizuri tena ni Jigwa, walinzi wa maji katika kampeni ya kutafuta bao la kwanza baada ya kukosa mkwaju wa penalty. Haron anakataliwa vyema kabisa na Steven.
Oyangi boys. Ebe ni bele ngi timu ya.
SGR Samuel anaweka cross mkunjo kumtafuta Super Hero, anaweka tackling nzuri lakini bado kuna nafasi, ni Super Hero anaweka cross utamu kule Mikalo. Mwamuzi ameikatai, imekataliwa hapa. Ameotea muda mrefu kwa tafsiri ya kishika bendera. Line 2 offside. Amejenga kiota, amejenga frame pale, kishika bendera amemkataa Mikalos. Pumzi ya moto anakwenda kuipelekewa line 2. Iliweka cross nzuri sana na Super Hero, Mikalos akaimaliza kwa free header. Mwamuzi amekataa, amesema kwamba iwekwe offside pale. Wanaanza walinzi wa maji, bado kunao utata mkubwa baada ya line 2 kukataa na kusema kwamba hawezi kufumbia macho, ni offside.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.